Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Odhef Marekani, hapa namzungumzia dada taifa bana Mange Kimambi kumsanua mtoto wa marehemu Dida na kumwambia kwamba wewe ni mtoto wa Ruge. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hayo ambayo anataka kuyafanya bwana mkubwa Diamond sio mambo sahihi kwa upande wako. Wewe ilistahili uende kudai urithi wako pale Clouds Media, kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa watoto wa Ruge, lakini wamekuwa tu wakificha, kwa maana kwamba mamako amekuwa akikuficha kwa muda mrefu kutokana na yeye mwenyewe kuenda labda alikuwa hapatani na babako. Lakini sisi kama wadau ambaye tunafahamu mambo mengi kuhusiana na wewe na mamako, ukweli ni kwamba sisi ndiye tunakusanua kwamba Ruge alikuwa baba yako mzazi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba una haki ya kudai kile ambacho alikiacha baba yako hapa duniani kuliko kutegemea kukaa kusema kwamba Diamond sijui atakusomesha mpaka utakapomaliza shule, kwa maana kwamba Diamond ameni mama yako alikuwa ni mfanyakazi wake tu, kwa maana kwamba hawana ndugu wote. Kwa hiyo hebu chukulia kwamba mtu ambaye sio ndugu yako ana uwezo gani wa kukusupport kwa ukubwa huo? Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ilitakiwa wewe kama mtoto wa Ruge uende pale Clouds Media utengeneze mazingira ya kudai kile ambacho baba yako alikiacha. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wewe ni mtoto wa Ruge. Kwa hiyo kiko ambacho amekuwa kikizungumza Diamond kusema kwamba anataka sijui akusomeshe sijui mpaka utakapomaliza shule, fahamu ya kwamba utateseka tu, kwa maana kwamba Diamond mambo mengi mno. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho alikizungumza kipindi fulani vitokea bwana mkubwa Diamond bwana atangaza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba atamsomesha mtoto wa Dida mpaka pale ambapo atakapomaliza shule. Lakini kuna baadhi ya watu walimpongeza sana bwana mkubwa Diamond kusema kwamba hiki ambacho anakionyesha Diamond ni uungwana, kwa kuonekana kwamba bado analipa fadhila ya yale ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Dida kwenye redio yake, kwa sababu Dida bana sio kama yeye tu alikuwa akifanikiwa kwenye redio ya bwana mkubwa Diamond, yeye pia alikuwa akimfanya bwana mkubwa Diamond aendelee kufanikiwa kupitia yale ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kutangaza kwamba atamsomesha mtoto wa Dida, hapa namzungumzia Bidada Samira, alikuwa sahihi mno. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond anastahili kupata pongezi hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi tokea taarifa ienee kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond atamsomesha huyu mtoto wa Dida, hapa namzungumzia Bidada Samira bana, Mange Kimambi alizungumza mengi sana kusema kwamba Diamond ni mambo mengi, kwa maana kwamba sidhani kama ni kweli ana uwezo wa kumsomesha huyu mtoto mpaka atakapomaliza chuo, kwa maana kwamba huenda huyu mtoto akateseka. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba inatakiwa huyu mtoto aende kudai haki yake pale Clouds Media, kwa sababu wengi tunafahamu ya kwamba huyu mtoto ni wa Ruge. Hata ukimwangalia muonekano wa huyu mtoto bana, dhahiri shahiri kwamba anaendana kabisa na anafanana na Ruge. Lakini kama muamini hicho kitu, basi tunaomba mtuambie kwamba huyu mtoto baba yake ni nani, kwa sababu hatukuwahi kumuona baba yake huyu mtoto hata siku moja. Yeye mwenye Dida alikuwa akimlea mtoto wake yeye kama yeye, na tunafahamu ya kwamba hakuna mtoto asiye na baba. Kwa hiyo kama tunafahamu hiko kwamba hakuna mtoto asiye na baba, kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huyu mtoto Samira baba yake yupo. Na mimi kama dada wa taifa nimewasanua hili, kama muamini shauri zenu, lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto ni wa Ruge kabisa, kwa maana kwamba hata muonekano wa huyu mtoto unaendana kabisa na Ruge Mutahaba. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni muda wake mtoto kudai stahiki zake kwa baba yake, kwa maana kwamba yeye pia anaubia. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakuwa na baba ambaye ana mafanikio kama Ruge, inatakiwa aende kudai stahiki zake kwa baba yake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni wakati wa huyu mtoto kwenda kudai stahiki zake kwa baba yake, kwa maana kwamba baba yake amefariki, lakini pale Clouds anaubia bado. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wanatakiwa wamsupport kwa namna moja au nyingine huyu mtoto mpaka pale ambapo atakapomaliza shule, sio kumtegemea bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea marehemu Dida aondoke hapa duniani kwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye amekuwa kama vile msemaji wa familia na watu kuanza kumrushia maneno kusema kwamba hata kama ni kweli haiwezi kuwa sababu yeye kuanza kuzungumza yeye kama nani, kwa maana kwamba kama familia imeona kwamba Diamond ana uwezo wa kumsomesha mtoto mpaka pale ambapo atakapokuwa amekuwa, basi ingebaki tu hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye kuzungumza kwa mtoto jamii haiwezi kusaidia chochote kile, na wala watu hawawezi kukaa kusema kwamba sijui wa support kile ambacho amekizungumza Mange, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba hiki ambacho amekuwa kikizungumza Mange kila siku kwa mtoto jamii kimekuwa kama vile tu kuleta masuala ya udhalilishaji, lakini pia kimekuwa kileta masuala ya uchochezi. Yeye mwenyewe yuko Marekani, lakini amekuwa akiyazungumzia mambo ya huku Bongo ili watu waweze tu kugombana wenyewe kwa wenyewe. Ukweli ni kwamba msipokaa mkamchunguza vizuri Mange Kimambi, atakuwa anawagombanisha kila siku. Amezungumza mmoja mdau juu hiki ambacho tumekizungumza mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba kama vile haamini.
Hivi kwamba huyu Samira ni mtoto wa Dida, lakini swali linakuja kichwani kwamba kama kweli huyu Samira sio mtoto wa Ruge, sasa baba yake ni nani? Kwa sababu tokea Dida yupo hapa duniani hakuwahi kuzungumza juu ya huyu mtoto baba yake ni nani mpaka amefariki. Sasa hatufahamu ya kwamba kama yeye mwenyewe Samira anamfahamu baba yake au la, kwa sababu mpaka Dida amefariki hatukuwahi kuambiwa kwamba huyu Samira ni mtoto wa nani. Kwa hiyo hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi bado kuna baadhi ya wadau kama vile wanakiamini hivi kusema kwamba huenda labda ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia nadharia za picha za marehemu Ruge kipindi hicho bana na picha za mtoto huyu Samira kama vile zinaendana hivi. Ukimwangalia upande wa komwe ili ukimwangalia uso unaona kabisa ni mtoto ambaye anaendana kabisa na Ruge. Na ikumbuke tu kwamba mwanadada Dida wa Mashamsham alishawahi kufanya kazi Clouds Media bana, na kiukweli Ruge alikuwa bosi wake, na kama unavyofahamu kipindi ambacho Ruge yuko duniani bana, alikuwa akitoka na baadhi ya wanawake ambao amekuwa akifanya nao kazi pale. Mfano mzuri mwanadada Nandy African Princess alikuwa Clouds, kwa maana kwamba kwenye lile kundi la THT ambalo lilikuwa limefunguliwa na hapo hapo Clouds Media ambalo lilikuwa likisimamiwa na Clouds Media, mwanadada Nandy African Princess naye pia alikuwa hapo, na tuliona kwamba Nandy alitoka kimahusiano na mzee mzima Ruge Mutahaba ambako kufikia hatua kutaka kuvalishana pete. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiki ambacho nikizungumza Mange Kimambi kina ukweli bwana. Kwa hiyo huyu ni mmoja mdau ambaye amezungumza juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, kuonekana kwamba lisemwalo lipo na hata kama alipo basi huenda likaje. Kwa dhahiri shida kwamba inatakiwa kama ni kweli huyu mtoto ni wa Ruge, basi inatakiwa adai stake zake pale Clouds ili aweze kusomeshwa mpaka pale ambapo atakapomaliza shule, kuliko kumtegemea bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond ana mambo mengi asije akaja akamfelisha huyu mtoto. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakiunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi wa Bio Media, kwamba Mange Kimambi kumsanua mtoto wa marehemu Dida, pale anamzungumzia bidada Samira, ya kwamba inatakiwa aende kudai stake zake pale Clouds kwa sababu yeye ni mtoto halali wa mzee mzima Ruge Mutahaba. Kwa hiyo kuna watu ambao wameamini hichi kitu, lakini bado watu ambao hawaamini kwa kuamini kwamba Mange Kimambi huwa anazungumza mambo kwa kujinufaisha tu yeye mwenyewe kupitia hilo Mange Kimambi app ili aweze kujipatia kipato bwana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho umesogezea, una nini ambacho unaamini? Unaamini kwamba ni kweli huyu mtoto Samira ambaye ni mtoto wa marehemu Dida wa Mashamsham, unahisi kwamba ni kweli alikuwa mtoto wa Ruge Mutahaba na anatakiwa kweli aende kudai stake zake pale Clouds, au tupuuze tu haya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza Mange Kimambi, kwa sababu imeonekana kwamba ni maneno ambayo amekuleta masuala ya uchochezi, lakini pia kama vile kuleta udhalilishaji kwa baadhi ya watu hapa nchini Tanzania? Drop comment hapo chini kwenye comment section juu ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kada mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.